Ebana, haya ni maneno ambayo Zari ametupostia moja kwa moja kupitia Snapchat, na nitakuwekea hii hapa video uweze kusikiliza vizuri kabisa kile kitu ambacho Zari ameweza kuongea, na baadaye hapa nitakuelezea nini hasa ambacho Zari anamaanisha.
2 cents and nobody asked you. Everyone coming here with their opinion, your 2 cents, and nobody asked you. I don't want to know. Everyone coming here with their opinion, your 2 cents. I don't want to hear it. I don't need it.
Hii hapa video Zari amesikika akiongea kwamba kuna watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimtumia message mbalimbali kuhusiana na yeye pamoja na Shakibu kurudiana.
Whatever it is that find
Unajua juzi hapa Zari ametushangaza sana kupitia Instagram na Snapchat. Kuna video mbalimbali ambazo amekuwa akiposti akionyesha kwamba yuko busy kabisa na Shakibu huko Saudi Arabia, na Zari sasa hivi amerudiana na Shakibu licha ya vitu mbalimbali ambavyo Shakibu amemfanyia Zari.
your advice there, don't come here and tell me.
Na baada tu ya watu wengi kutambua kwamba Shakibu kumbe ana akili za aina ile, kwamba alimgeuka Zari na moja kwa moja kwenda kwa Mange Kimambi kufanya naye interview, watu wengi wakasema kwamba Shakibu ni kama ana akili bado za kitoto, kwa sababu angekuwa ni mwanaume ambaye anajielewa, anajua wazi kabisa kwamba Mange pamoja na Zari wana ugomvi wa muda mrefu, hivyo angekuwa ni mwanaume ambaye anajielewa, angeitunza ile heshima ya Zari the Boss Lady na asingeweza kufanya interview na Mange Kimambi. Lakini kwa kitu ambacho Shakibu amekifanya pale, watu wengi wanasema kwamba mwanaume wa namna hii hapa, hata siku moja mkiachana serious kabisa, anaweza akakuaibisha na vitu kama hivyo. Sasa inaonekana kwamba watu wengi hawajapendezwa na Zari alivyorudia na Shakibu moja kwa moja, wakaanza kumtumia Zari inbox SMS mbalimbali kwamba Zari fanya juu chini, huyu mwanaume uweze kuwa naye makini sana na usiweze kurudiana naye kwa sasa hivi, kwa sababu huyu mwanaume anaweza akakuaibisha na akakuvua nguo siku nyingine mkija kuachana serious. Kwa sababu imagine kwamba Zari angekuwa ameshamwambia Shakibu siri zake za ndani kabisa, pengine Shakibu angeweza kuziuza siri hizi kwa pesa ambayo angeweza kupewa na Mange Kimambi. Hilo ni jambo la wazi kabisa, na watu wengi wanasema mtu kama huyu si mtu mzuri kukaa naye karibu. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanamsihi sana Zari. Sasa Zari anasema kwamba message za namna hii, kama una ushauri wowote kuhusiana na Zari kuachana na Shakibu na nini, Zari anasema message za namna hii anapokea nyingi sana kupitia Snapchat, na anasema jamani, hahitaji ushauri wa mtu yeyote. Unajua, mara nyingi sana watu wengi wanasema kwamba mapenzi ni upofu, pengine Zari ajitambui, na isitoshe Zari kuna vitu ambavyo anafanyiwa na Shakibu na inafanya mpende sana Shakibu, lakini watu wengi wanasema kwamba itabidi atazame mbele kwamba siku moja akiachana serious kabisa na Shakibu, Shakibu anaweza kufanya jambo lolote ambalo litaweza kumuumiza sana Zari pamoja na familia yake. Unajua hata ile siku tu ambayo Shakibu ameachana na Zari ile wiki iliyopita ile, Shakibu kuna vitu mbalimbali ambavyo alikuwa anaviandika kupitia Instagram, ni kama ni majungu ya hapa na pale ambayo alikuwa anampatia Zari. Sasa imagine mtu kama huyo unamrudisha tena ndani kwako na hawezi kukaa karibu kabisa na familia yako. Unahisi hili jambo Zari anafeli au unahisi ni mapenzi tu ya kawaida kwamba kugombana kupo na kusameheana kupo? Basi hapo chini tukutane kwa pamoja. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Cha muhimu sana, hapo chini kuna sehemu ambayo imeandikwa subscribe, utabofya hiyo sehemu, na pembeni hapo kuna alama kengele, utabofya pia. Hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali ambazo tunatupia kila muda hapa hapa Hot Chamber TV. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.